Mambo vipi? Mi ni DJ Dodo Official kabisa, na leo tuko na uchambuzi. Brand new video tumeiona ya Killy mwenyewe anakwambia hashtag mwisho. By the way, kutoka Konde Music Worldwide tumeona namna ambavyo anajitahidi, yes, anajitahidi sana. Is kind of move music. Unajua hii move music hii Harmonize alituahidi sana, akasema mziki wote ambao ataufanya, alituahidi ilikuwa ni 2019, yani 2019. Sasa kwa sababu is kind of a music video na is kind of a move music, ambapo producer ni Nexazi, unaona, lakini director amehusika Ivan, unaona. Lakini mwisho kwanza kabisa ni wimbo ambao unatumia lugha ya Kiswahili ambayo kwa Kiingereza inamaanisha it's over. Na huu wimbo unazungumza kuhusiana na mahusiano, unaona, ambayo yana challenge ya kwamba mwanamke hajatulia, unaona, mwanamke anapenda lakini mwanamke hajatulia, yuko na mwanaume mwingine, I mean, unaona, yani anayo mahusiano mengine. Ndio maana halisi ya hashtag huu wimbo wa Killy Mwisho. By the way, sikukuchambulia sana, lakini wimbo huu sasa hivi una masaa 3 kuanzia Killy aweze kupakia katika akaunti yake ama channel yake ya YouTube, ukiwa una viewers wengi sana, lakini pia likes ni kuanzia 4K na kuendelea zinazidi kupanda, ambapo umekuwa published official kabisa tarehe 9 Julai 2021. Unapatikana kwenye digital platforms zote. Ebana, Killy ametueleza namna ambavyo wimbo huu unamaanisha. Nimekuambia unamaanisha it's over kwa Kiingereza, yani kwamba ni mwisho, lakini pia inahusisha mahusiano ya mwanamke ambaye anaumiza mwanaume ambaye anampenda na yuko naye kwenye mahusiano, lakini kumbe mwanamke huyo basi ana mahusiano mengine. Tumeona kweli kama hivyo ambavyo tumekuwa blessed kwamba Killy anajua sana na si utani, na tumeangalia video, tumeona hashtag mwisho na video ni kali balaa. Leo tuna release nyingi sana za nyimbo, lakini mimi nataka nikuchambulie official video ya Killy ambayo inafanya vizuri na is kind of a movie music. Yani tukizungumza ni video ambayo iko kind of a movie music, yani ni story ambayo ni mziki umechezwa, amna kucheza sana, no. Yani ni zile movement kwamba ni kama unaangalia drama fulani hivi, kwa sababu hata inajieleza na tumeona bidada yule anatoka anaacha simu, simu inaingiza message, Killy anaiona, unaona vitu kama vile, yani kwamba anamfumania message, anakasirika, bidada ameenda kidogo pembeni, unaona vitu kama hivyo, zile movement. Sasa mimi nakuanzia verse ya kwanza, maana najua wengi wameisikiliza, lakini wengi kama design fulani vita kwa bado hamjapata fursa ya kuielewa ngoma nzima na kupata basi mashairi namna ambavyo yako. Tunaanza kabisa kama kawaida, huwa sibagui. Tunaanza verse ya kwanza. Anasema ukweli mama unauficha, tena unaniruka kando, usijitetee, ajali kila kukicha, ex wako yanamtoka mafumbo ili unipotee. Kweli mnatumiana picha tena anakuunganisha bando ili mnitete, ndo maana vikauki visa, au labda nijirudishe jando nikajitetee. Ah, kumbe kimya kimya anachachua, maana unavyomsifiaga kwa Insta unaniona kima, unajichetua, eti nakulazimishaga unapita. Umenizima, umenibidua, sidhani hata kaa nishakunjaga. Ah, ndita nishakupima, nimegundua na hili nilishapigaga. Ah, vita. Akaendelea chorus, anasema kuna marefu yasiyo na mwisho, mwisho lo. Ah, yani bora tufanye iwe mwisho mwisho, oh, tusiendelee. Ah, basi nimeshindwa mie mwisho, oh, yani ni bora iwe mwisho mwisho. Akaendelea verse ya pili, anasema maumivu moyo wangu una maumivu vidonda. Ah, mwili umepatwa na uvivu, penzi limegeuka majivu, nahisi kukonda. Ah, yeah, eti tufe tuzikwe wote, yani hukudhamiria chochote, nafsi umeikatili katili, hacha tu nikukimbie, na kuridhisha na kupa vyote, kweli na hudumia cha wote, basi we batili batili, picha zinirudie. Oh bebe, mbona kimya? Kumbe kimya kimya anachachua, maana unavyomsifiaga kwa Insta unaniona kima, unajichetua, eti nilikulazimishaga unapita, umenizima umenibidua, sidhani hata ka nishakunjaga. Ah, ndita nishakupima nimekugundua, na ili nilishapigaga. Ah, vita hakuna marefu yasiyo na ncha, mwisho lo, yani bora tufanye iwe mwisho. Ah, tusiendelee, basi nimeshindwa mie mwisho, yani ni bora iwe mwisho mwisho. Ah, mwi.
Tumemalizia kutoka kwa KILLY hashtag mwisho kutoka Konde Music Worldwide, lebo ambayo inamsimamia kwa sasa hivi. By the way, watu pia wanauliza kuhusiana na mwenzake ambaye ni Cheed, na hisi ni program ama tunaweza tukasema ni namna ambavyo wamejipanga kama industry kurelease msanii mmoja mmoja, kwa sababu wakiwa release pia wawili, kwa sababu Cheed na KILLY ni kitu kimoja mule mule, wanapenda sana sauti ya kimya kubembeleza. So kama design fulani hivi wameona wenyewe kwamba watawapoteza, lakini nimekudondoshia hiyo story jinsi ambavyo KILLY ameimba si utani, na tumeweza kuitazama hashtag mwisho, lakini pia na video tuna uwezo wa kumsifia kabisa na kuzungumza kwamba fundi KILLY amefanya cha kwake. Kazi ni kwetu sisi kuweza kusupport kile kilicho bora, lakini pia na kuzungumza chochote juu ya hashtag video ya mwisho, moja kati ya video ambayo director amejitahidi. Tunamzungumzia Ivan, lakini pia tunamzungumzia producer ambaye ni Nexazi. Mimi ni entertainer wako, hakikisha una subscribe na kutana na notification ili zidi kubarika zaidi. Bye bye.